فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Suala jingine linasema mtu alikuwa hajui kwamba ukitaka kuoga janaba inatakiwa uchukue udhu kwanza. Yeye alikuwa hachukui udhu, anauliza je, vipi sala zake ni batili? Jawabu ni kwamba ikiwa ameoga halafu akatawadha baada ya kuoga, kwa maana alipotoka chooni wakati wa sala ulipofika alitawadha, basi sala zake zimesehi, kwa sababu ule udhu katika kuoga janaba ni sunna, sio lazima. Ikiwa mtu ataoga kwa kujieneza maji mwili mzima, basi lile josho la janaba linakuwa tayari limeshasehi. Kutia udhu ni katika sunna za kuoga janaba. Vile vile kuoga hedhi au kuoga nifasi, anatakiwa mtu kwanza atie udhu, au anaweza kuchelewesha udhu wakati ya mwisho. Kwa hivyo ikiwa anataka kusali, ndio anatakiwa lazima awe katawadha katika kuoga kwake janaba, na udhu ule uwe umesihi au kutenguka wakati anaoga, ndio anaweza kusalia baada ya kutoka chooni tu. Lakini kama yani hakutaka kusali wakati ule, kaoga kwa kujieneza maji mwili mzima, basi josho la janaba limesihi, na anapotaka kusali kama atatawadha, sala zake zinasihi. Kwa hivyo kama mwanamke huyu au mtu huyu ametawadha wakati alipotaka kusali, basi hapa na neno sala zake zimesihi. Lakini kama katika kuoga janaba hakutawadha na alipotoka tu chooni akaenda kusali, basi ipo kauli vile vile inaruhusu kwamba kuoga kunatosheleza udhu. Kwa hivyo madamu kasudufia kauli ambayo inaruhusu, sala zake za nyuma hapana neno, lakini za mbele, wakati sasa kameshajua hukumu ya kwamba lazima atawadhe kama anataka kusali baada ya kuoga, basi baadaye anatakiwa awe anatawadha, ima katika kuoga kwenyewe au baada ya kuoga unapofika wakati wa sala anatakiwa lazima atawadhe ndipo aweze kusali. Ama sala za nyuma hapana neno. Ipo kauli inasema hata kama hakutawadha katika kuoga, basi kuoga kwake kule kuna mruhusu, lakini hiyo sio kauli ambayo inategemewa kwetu. Lakini kwa vile mtu kaisudufia, anasameheka kwa sala za nyuma, hapana neno. Lakini sala zinazokuja wakati ujao anatakiwa lazima awe katawadha pamoja na kuoga au baada ya kuoga. Wallahu a'lam.